Kuna uhusiano wa karibu kati ya ufundishaji na mazingira ya kujifunzia. Pale rasilimali wezeshi kwa watoto kujifunza zinapoimarika, ndivyo ufaulu unapoimarika pia katika eneo fulani. Pia bajeti inayotengwa huakisi matokeo. Hata hivyo, bajeti yoyote inayotengwa si wakati wote hukidhi mahitaji yaliyokusudiwa kwa asilimia 100. Kwa mfano, miradi ya maendeleo ya elimu kwa mwaka wa fedha 2018/19 ilitengwa shilingi bilioni 618.9 na hadi Machi 2019 ilikuwa tayari imetolewa bilioni 529 sawa na asilimia 85.4. Hapa ndipo ubunifu unapohitajika kusaidia juhudi za serikali kuwezesha ujifunzaji katika ngazi zote. Hati fungani za halmashauri ni ubunifu unaopendekezwa na soko la hisa la Dar es Salaam. Hii ni bidhaa mpya ya kifedha kwa upande wa halmashauri. Kwa lugha rahisi, hati fungani ni aina fulani ya mkopo. Watu ama taasisi zenye msuli wa kifedha zinaweza kutoa fedha kwa halmashauri fulani kwa dhamana ya hati maalum ili kujenga miradi ya uzalishaji na kisha halmashauri kuendesha miradi hiyo na kurejesha fedha hizo kwa faida kwa waliowekeza. Je, ni kwa kiasi gani inaweza kusaidia sekta ya elimu?
Inaweza kuwa hivi, kwa mfano, halmashauri fulani ikasema kwamba tunataka tuboreshe sana ufaulu wa wanafunzi kutokea katika hii halmashauri. Na ili tufanye hivyo inabidi tuboreshe mazingira ya usomaji. Na mazingira yakiwa mazuri, wazazi wengi huwa hawana shida sana kulipia. Halmashauri ikijipambanua namna hiyo na ikawa na shule kadhaa ambazo inasema kwamba hizi shule tumezitengeneza kwa kupata pesa za namna hii kwa ajili ya hiki ambacho tunakisema, na tunataka nchi hii ielewe kwamba katika hii halmashauri tunatoa elimu nzuri katika mazingira mazuri kwa watoto wetu, na wazazi watachangia katika ufanikishaji wa hilo jambo, kama wanavyofanya kwenye hizi private schools, wakaweza kuwalipia katika hizi shule, na baadaye halmashauri hiyo na jamii ambayo iko katika halmashauri hiyo ikafaidika sana. Hasa ni jinsi gani ambavyo hii pesa ambayo mliikopa kwa ajili ya kufinance ujenzi wa hizi shule pamoja na kusupport infrastructure zake kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na walimu wazuri na vitu kama hivi, ni kwa pesa mtakazokuja kuzipata kama karo zinazolipwa na hawa wazazi zitaenda kulipia hili deni ambalo mlilichukua kwa kuuza hati fungani.
Aina nyingine ya kuwekeza katika elimu kupitia hati fungani ni kuanzisha miradi mingine ya uzalishaji tofauti na elimu ambayo faida yake inaweza kutumika kuboresha mazingira ya kujifunza. Kwa mfano, mradi wa maji.
Si watu wakianza kutumia maji wanalipa. Bondi ile wamekwambia miaka 6. Kwa kila mwaka wanakupa hivyo asilimia 15, 15, 15. Ikifika mwaka wa 6 watakupiga ile asilimia 15 na ile pesa yako uliotoa mara ya kwanza, whoop, tunakushukuru sana. Inamaanisha miaka inayofuata yote ni ya faida. Kutoka kwenye mradi huo, basi hizi unaweza ukazihamishia zikaenda kwenye kule sehemu ambazo unaona zina mapungufu kwenye elimu. Mfano kama shida yako kubwa ilikuwa madarasa, kuboresha vyoo, kama ilikuwa ni vitabu, ukiona elimu imeboreka vizuri zaidi, basi unaweza ukaanza sasa kwa sababu hawa walimu wangu ngoja niwatengenezee mazingira bora zaidi ili walimu wazuri zaidi na wenyewe waweze kuja katika halmashauri yako.
Kwa hivyo sioni ni kwa nini eneo ambalo katika nchi kwa karibu miaka 50 sasa hivi tumekuwa tukisema kwamba ni eneo letu, moja kati ya maeneo ya vipaumbele, yakitaka kuboreshwa na upatikanaji wa pesa upatikane katika masoko ya kifedha kwa ajili ya kuboresha hilo eneo ambalo ni kipaumbele cha maendeleo ya nchi yetu katika kijamii, lakini vile vile kiuchumi, sioni kama kuna shida kwa upatikanaji wa pesa za namna hiyo.
Ndivyo linavyoona jicho la kiuchumi. Halmashauri ziwe na ubunifu katika kuratibu rasilimali zake kulingana na mahitaji yao. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.